Leo tutaenda ku apply kazi pamoja na udhamini wa visa katika taifa la Marekani. Na kama unataka kuenda katika hizi nchi Marekani, Canada, Australia, na hakikisha kwamba uwe umepata kazi. Njia ya kazi itakuwa ni rahisi mno, na hata kama una ndugu ukisema uende kwa ajili ya kwa kuinvitiwa kule, inakuwa pia mchakato wake ni mgumu. Kwa hiyo njia rahisi ni kazi. Hivyo basi unatakiwa kuapply kazi mara nyingi vile unavyoweza. Usiapply kazi tu moja afu ukaanza kukaa au 10. Apply kazi nyingi nyingi na kila nchi, hata kama volunteer hizi za Asia, sijui Malaysia, wapi, wewe nenda. Ukienda huko ndio mwanzo wa wewe kuweza kuingia kwenye mataifa makubwa. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, please subscribe my channel, share and like kwa ajili ya tips mbalimbali za kazi, na tutafanya application step kwa step. Kutakuwa na linki mbalimbali, application za visa kwa booking kwa ajili ya accommodation za kuombea visa, flight ticket booking kwa ajili ya kuombea visa, vyote vitakuwepo katika hii channel. Please subscribe. Twende moja kwa moja twende kuapply hizi kazi za sponsorship jobs in USA. Tutaenda hapa kwenye Opportunity Corner, tutakuja hapa visa sponsorship job in USA. Tutakliki hapa, tunaona imekuja visa sponsorship job in USA in 2023, apply now. Inatuambia kwamba tu apply. Jamani, hizi fursa zinakuwepo, ni wewe tu kujua kuwa mjanja wa kutumia. Yaani wale ambao ni wajanja wa kutumia hivi mitandao kusachi vile vitu ambavyo unavitaka ni rahisi kupata. Kama kweli unataka kusafiri na uzipate hizi program, hizi program zipo, lakini huwezi kuzijua kama wewe sio mjanja wa kupekenyua hii mitandao. Mitandao ina vitu vingi sana, na angalizo ni kwamba usije ukaambiwa utume hela kwa ajili ya kazi online, kwamba oh, mimi nataka nikupe kazi, niko Canada. Mtu humjui, hamna mwajiri ambaye yuko Canada, yuko Marekani, yuko Ulaya atakwambia wewe umtumie hela. Hamna. Yaani ukishaambiwa hivyo, kimbia faster na ujue kwamba huyo ni scam. Kwa hiyo wewe endelea kutafuta, kufanya application nyingi kadri unavyoweza. Tumeshafungua hapa kwenye hizi visa sponsorship job. Website yetu ni opportunitiescorner.com, visa sponsorship job in US. Hii Opportunity Corner ina vikolokolo vingi mno, ina conference, ina volunteer, ukitaka kwenda kuvolunteer Malaysia, ukitaka wapi, kila kitu kiko, ni wewe mwenyewe, na mimi nakutolea linki uweze pia kutafuta wewe mwenyewe. Sasa tuangalie hapa, kuna list of jobs in USA with visa sponsorship. Kuna hii IT jobs. Kuna hizi kazi za IT ni nyingi kwa wale watu ambao wamesomea mambo ya IT. Number of visa sponsorship jobs approved the number. Amazon hiyo. Amazon pia wanatoa visa sponsorship. Hizi ni kampuni ambazo wanatoa visa sponsorship, wameziorodhesha Microsoft hiyo hiyo hiyo, IBM visa ehe. Sasa basi twende tuangalie how to apply. Kuna hizi IT jobs in USA zipo hapa. How to apply, unaweza uka Apply. Kuna Alphabet. Alphabet is a Google parent company and since it is nao pia wana kazi. Ukija Amazon, on average there are 100 jobs available on Amazon worldwide. Look for jobs with Amazon. Tukija hapa jobs, Microsoft Inter hiyo Walmart, Walmart nao wanatoa kazi. Wanakuambia to visit hapo. Hebu ngoja tufungue Walmart. Here there is a pass for everyone. Kuna hizi, kuna healthcare technology, twende tuangalie drivers, healthcare. Mimi ngoja tuangalie hii hapa ya healthcare. Jamani, kumbukeni kwamba ukienda we Marekani, kazi ambazo ziko nyingi mno kule ni kazi za healthcare. Hizi ndio Waafrika wengi mno wanaishia humu na wanalipa vizuri, wanalipa. Mimi mara yangu ya kwanza kuingia Marekani ya kwa kweli nilishangaa kwa sababu kila mahali napopita nakutana na kazi, kila mahali napopita nakutana na kazi. Na hizi healthcare jobs si kama wanalipa vibaya, walipi vibaya. Wanakuambia all careers. Hem, tuangalie hizi all careers. Kuna some management job, Walmart management, Walmart store, distribution, kuna distribution and fulfillment center, drive and transportation, fleet maintenance, Optic. Kwenye healthcare kuna pharmacy, Walmart Health. Technology kuna data science, information technology, project and program management, hiyo software engineering. Kwenye corporate kuna accounting, administrative support, hiyo aviation. Sasa tutaenda hapa kwenye driver o Walmart store. Ngoja kwanza tuangalie all careers, Walmart store. Kuna hawa wanatakiwa drivers, wale ambao wamesomea jamani mambo ya driver. Ngoja tuwafungue hawa drivers. Inatuambia see all opening, zile ambazo zimefunguliwa tutaenda kuziangalia jamani. We've increased the mileage and the activity pay for all of our Class A driving jobs across the nation because top talent deserve. Jamani, kingine unachotakiwa kujua kama una mpango wa kwenda nje, jitahidi sana ujue hususan hizi nchi mbili ya Canada na Marekani. Jitahidi sana ujue kuendesha gari. Jitahidi sana ujue kuendesha gari, utapata hela sana. Kwa hiyo kuna hizi kazi za Walmart, hawa wanataka madriver, wanataka madriver wale madriver jamani, madriver wale haya matraki, see all opening. Tuingie hapa. Ehe, find the right job for you. Walmart wapo 42 Sam's Club jamani, yani kazi ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Truck drivers, driver transportation wao unatakiwa wako wengi. Hebu angalia hapa walivyokuwa wengi jamani. Walmart wako haya kwenye healthcare. Salary ndo hizi. Yaani zile nchi ni watu, kazi ni nyingi sasa mpaka hazina watu sasa. Okay, natuambia Walmart wako hawa truck drivers. Truck driver night overnight. Ehe, hizi ndio kazi jamani. Hebu tuangalie hapa. Walmart ndio hawa. Hawa ni truck drivers kwa ajili ya kusafirisha vitu jamani. Walmart drivers, drivers jamani, Canada, Marekani wanatakiwa sana. Huku madriver wana maleseni lakini hawana kazi. Umeona kazi za driver hizo? Umeona, yani Walmart wametoa kazi nyingi sana. Kama una leseni yako si class A jamani, embu anza kuapply. Truck driver regional ready blue CA, a truck driver night, truck driver regional. Ehe, haya, ngoja tumfungue huyo. Tumeshafungua truck driver Lewiston open house. Tunaenda kuapply kazi yetu ya truck driver. Tunaona hapa nakwambia, with our private fleet continuous position summary Walmart CDL truck driver jobs. Hizi ni jobs za ukweli, hizi ni jobs za ukweli. Hizi ni description pamoja na summary pamoja na responsibilities. Kwa hiyo kama we ni driver anza andika CV yako, andika CV yako uapply kwa hawa jamaa, wanahitaji watu wengi mno eh. Hizi ndio visa sponsorship jobs, umeona eh? Haya, tunarudi tena, tunarudi tena Sam's Club. Ah, wako 38 wako hapa driver, yani drivers ndio wengi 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 eh, hizi ni za driver USA Sam's Lift hiyo, ngoja tumfungue eh. Are you currently a Walmart? Okay, tunarudi hapa. Haya, USA tunarudi kwa huyu nani eh. Okay, haya, nataka turudi kwenye Walmart. Employment type utakuja chagua hapa kama unataka full time part, lakini kwa wewe ambao ni nini ni full time. Kwa hiyo zitakuja hapa salary, hebu bonyeza hapa. Okay, kuna hawa suggest, kuna cashier store club, kuna cashier Watu wafungue. Cashier for in front Walmart. Kazi ndio hizi jamani. Marekani, unataka kwenda Marekani, changamka. Apply. Apply, apply. Zile nchi zinataka watu wa kazi jamani. Usisikie maneno watu wa Kenya wengi wana apply hata nani, wa Kenya wanabidii sana kutafuta fursa za nje. Wakisikia kuna job tu. Job what as a cashier at Walmart you are more than just item scanner. You play a major role in how your customer feel when they leave the store. You might be the first, last and sometimes. Hii ndo responsibilities. Okay. You will also receive hiyo hiyo. Okay, apply. Tunakuja hapa. Hapa itabidi uagree, alafu itakwambia continue. Okay. Utaweka zip code yako. Okay. Kwa hiyo jamani, tu apply kazi hizi ndio hizi hapa. Usiache kusubscribe for more tips of jobs.